Ni mwendelezo wa taarifa inayohusiana na kifo cha wakili Joseph Masanja ambaye alikuwa akifanya kazi ya uwakili kutokea mkoani Manyara. Miongoni mwa kesi ambazo zilimpa umaarufu ni ile ambayo alipewa kazi ya kumsimamia mteja wake Hashim dhidi ya mbunge Babati mjini Pauline Gekul. Kwa siku ya jana tumeripoti kuhusiana na taarifa za kifo chake na kuzungumza na wakili Peter Madeleka ambaye aliongea baadhi ya vitu ikiwemo kuonyesha kwamba kifo hicho ni cha mashaka na kulikuwa kuna uchunguzi ambao unafanywa na madaktari. Sasa tupata nafasi ya kuzungumza na wakili Tadei Lista ambaye yeye ni rafiki wa karibu wa marehemu kutokea Manyara, lakini pia tupata nafasi ya kuzungumza na kamanda jeshi la polisi mkoa wa Manyara ambao wote wanaonyesha mashaka juu ya kifo hichi, huku Tadei Lista akieleza kwamba majibu ya postmortem yametoka na yeye kama sehemu ya watu wa karibu ana haya ya kutueleza juu ya mashaka zaidi kuongezeka kutokana na taarifa hiyo ambayo imetolewa na daktari ambaye aliupima mwili wa marehemu Joseph Masanja.
Kinachoendelea sasa hivi ni nini?
Tulishafanya postmortem asubuhi na tukaenda kwenye ibada, tukakabidhiwa mwili na polisi, tukaenda kwenye ibada, tumeaga na sasa hivi tunaanza safari kuelekea Shinyanga Maswa kwenda kupumzika.
Okay, kwa hiyo mmeshajiandaa kutoka sasa.
Na tumeondoka tayari.
Mlipewa majibu ya postmortem au ni siri ya familia?
Majibu ni kwamba of course tukiwa pale, of course mbele kuangalia mwili, kupasua kichwa, inaonekana kwamba alipigwa na kitu kizito, shambulio kitu kizito butu.
Shambulio na kitu butu kizito.
Sasa ilikuwaje hiyo tunasubiri. Mengine tumewachia polisi na upelelezi wao,
Mengine, okay. Labda kwa
lakini mkiwahoji polisi wana maelezo ya kina zaidi.
mara mwisho alikuwepo wapi labda marehemu kabla ya kukutwa?
Aliokotwa kwenye bwalo la polisi la magereza akiwa hajitambui.
Na
Yaani waliompeleka magereza, waliompeleka polisi, waliompeleka hospitali ni maaskari magereza ambao wanasema kwa kauli moja, wanasema halo,
Nakupata kaka.
waliompeleka hospitali ni maaskari magereza. Waliofika hospitali wakamwambia, wakawataarifu hospitali kwamba huyu ni mahabusu wao, lakini wakatoka mke wake wakasema wameokota kwenye bwalo la magereza. Kwa hiyo mchakato uko hapo sasa.
Na katika hiyo postmortem hakukutwa kwamba labda alikuwa anakunywa, maana pale kwenye bwalo la magereza inaelezwa kuwa wanauza vinywaji.
Sasa kunywa sio sababu, sio cause of death. Yaani pombe sio cause of death. Cause of death ni ambayo uchunguzi wa mwili wa marehemu umefanyika na wamegundua kwamba ulisababishwa na kupigwa na kitu kizito ambako kulivua, ambako kulipelekea sasa shida kwenye ubongo, kuvujiwa na damu iliyosababishwa na kupigwa na kitu kizito.
Okay. Na hao polisi labda waliomfikisha hospitali mmeshawafahamu nyinyi kama ndugu na marafiki?
Sisi tunawajua sababu wanajua, yaani actually wale ambao waliompeleka hospitali na waliomfanya mke wa marehemu anawajua kwa sababu walimkuta, lakini hawajui kwa majina,
Okay.
ila kwa sura anafahamika. Na hata watu ambao walikuwa na marehemu mara ya mwisho hapo bora magereza wanafahamika, maskari hao magereza wanafahamika.
Kwa hiyo uchunguzi unaonyesha ni kichwani ndipo alipokutwa na jeraha hilo au kuna majeraha mengine kwenye mwili wake?
Kichwani tu, kichwani. Yaani kichwa huku nyuma ni kama kichwa, kama vile kama ukishika nyuma huku ni kama mna fuvu. Unaona? Unajua si kichwa ukishika hivi unaona fuvu, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa nyuma ukishika hivi huoni fuvu, unaona nyama kama pamepondeka hivi. Na hiyo hali ya shida ilianzia katikati ya kichwa mpaka huku nyuma.
Mashaka yenu nyinyi watu wa karibu na familia ni yapi sasa juu ya hicho?
Sisi kama wakili tuna mashaka kwa sababu ya kwanza tulisubiri, yaani moja inaanza kwenye kabla ya leo Hawa waliomkamata kulikuwa na taarifa mbili mbili kwamba mara huyu mabusu wetu, mara huyu ni nani amemokota. Lakini hayo mazingira marehemu alikutana nayo, alikutana na nguo zake zimechafuka sana. Unaona? Sasa unajiuliza angekuwa ameanguka, asingekuwa amechafuka. Unaona? Lakini ile eneo la bora magereza ni eneo ambalo ukiliangalia ni eneo lina watu yani. Unafikiri unafahamu bora polisi wa magereza ni eneo ambalo lina watu. Sasa kwa nini mtu alikuwa anaonekana alikuwa hapo toka usiku mzima mpaka kesho asubuhi saa 7 mchana ndio watu wanasema mokota bora wa magereza. Hayo mazingira sio ukijumuisha na postmortem ambayo ripoti ya leo, unakuta kwamba kifo hakikuwa cha kawaida.
Kuna taarifa mbili hapa ambazo labda watu wanazo ambazo ipi iwe sahihi kwa muda huu, alienda kunywa ama alikuwa amekamatwa?
Aliitwa na watu kule magereza. Sasa watu gani walimuita? Maana hata simu yake alikuwa simu alikuwa nayo pia ako nayo. Yaani kwa taifa alikuwepo, alimwaga mke wake kama mke wangu nimeitwa kutoka nyumbani, nimeitwa kwa mke kwa nyumbani. Akampigia simu mke wake, mimi nimetoka nyumbani, nimeitwa kule magereza, bora magereza. Sasa nani alienda na nani alimuita? Alienda kunywa, hiyo hatujui. Lakini pia hata kama alienda kunywa kuhusiana na kitu na kifo chake.
Na katika hivyo vipimo hakuna mashaka kwamba labda alianguka mwenyewe akapigiza kichwa.
Sasa na hiyo ndio ilikuwa moja mashaka alikuwa ni hayo kwamba alianguka kabisa. Lakini ukiangalia ukimwangalia bahati kushuhudia postmortem, majeraha yaliyoonekana, hali iliyoonekana baada ya kichwa kufunguliwa kwenye fuvu, namna damu ilikuwa inamwagika kutoka ndani ya ubongo na mengineyo, ukiyajumlisha opinion ya experts haisuggest kuanguka.
Sasa anaenda kuzikwa, kuna hatua nyingine baada ya maziko, kwa sababu tumezoea watu huwa wanashinikiza uchunguzi zaidi kabla ya mazishi, lakini nyinyi mmekubali kwenda kuzika. Mmekubaliana na
Ingekuwa ndio maana hatukwenda kuchukua kuzika bila kuchunguza kifo cha marehemu. Yaani ule uchunguzi wa kitabibu umeshakuwa documented. Kwa kama ni ushahidi, daktari ambaye alimchunguza alikagua mwili wake sawa, akafanya uchunguzi wa kitabibu wa kitaalamu, na ripoti aliyoijaza iko tayari mikononi mwa jeshi la polisi. Kwa hiyo baada ya hapo kisheria na utaratibu huo mwili wa polisi wanakuwa hawana kazi nao tena. Ingelikuwa amekufa alafu amezikwa bila kufanya uchunguzi huo, ingetupasa kuchukua mwili kuchunguza tena upya.
Okay, Nimeelewa.
Umeelewa hapo?
Hayo majibu ya postmortem sasa nyinyi kama ndugu jamaa na marafiki mnayafanyia vipi kazi?
Sasa kwa sasa, kwa sababu tukio limeripotiwa polisi la kifo cha Mashaka, kwa sasa hapa hata hivi tunaongea nawe kwa sababu tu najua nataka kidogo habari, siingii ndani sana ya upelelezi wao, tumewachia polisi wafanye kazi yao kwa mujibu wa sheria. Alafu sisi familia na sisi mawakili tutafuatilia kujua sasa uchunguzi umeendeleaje, nini imegundulika, tena kufuatia kurudi baada ya kuzika.
Na kuna watu wote wabaya au walikuwa na mgogoro naye au ni mapema zaidi kulieleza hili kwa sasa?
Sasa kwa sasa siwezi kujua, tusubiri upelelezi na uchunguzi wa polisi.
Sawa, nikushukuru sana ndugu yangu, utaendelea kuwasiliana, mfike salama.
Asante sana.
Saa hizi RPC.
Nzuri.
Naongea na Korumba kutokea Global TV.
Rudia, una nani?
Korumba, mwandishi wa habari wa Global TV.
Yes, karibu.
Asante. Sikuwa nataka tupate tu ufafanuzi wa taarifa za kifo cha mwanasheria wakili Joseph Masanja, kama jeshi la polisi na taarifa yoyote baada ya postmortem.
Kwa kweli kwa sasa tunasubiri hiyo taarifa ya daktari.
Familia wameipata, jeshi la polisi bado halijapata.
Mimi kwa sababu siko eneo la kazi, Sijaipata sababu niko Dodoma. Nadhani by tomorrow naweza nikawa niipata.
Na kuna watuhumiwa wowote labda kabla postmortem ambao walishakamatwa, uchunguzi unaendelea dhidi yao?
Hapana, mpaka sasa hivi hatujaptilia mtu mashaka.
Na kifo chenyewe ni cha mashaka kamanda, ndio maana kuna postmortem.
Maana nikakwambia mpaka nitakapopata hiyo postmortem nitakuwa katika position ya kusema sasa tunafanyaje.
Haya, nakushukuru sana kamanda.
Haya.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and EXCL British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.